Suratun Nazi'at imeteremka Makka. Imeanza sura hii kwa kiapo juu ya kumkinika kufufuliwa na kutokea kwake, na ikafuatia haya hadithi ya Musa na Firauni kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikataja habari za binadamu na juhudi zake, na ikadhihirisha yanayowangojea majabar na wanayoyangojea makhaini. Na sura ikakhitimisha kwa kuuliza kwao washirikina lini itakuwa hiyo saa ya kiyama, na ikabainisha kwamba kazi ya mtume ni kuwaonya wenye kukiogopa kiyama, sio kujua wakati wake.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
والنازعات غرقا.
Na hapa kwa wanaokomoa kwa nguvu,
والناشطات نشطا.
na kwa wanaotoa kwa upole,
والسابحات سبحا.
na wanaoogelea,
السابقات سبقا.
wakishindana mbio,
المدبرات أمرا.
wakidabiri mambo.
يوم ترجف الراجفة.
Siku kitakapotetemeka cha kutetemeka,
تتبعها الرادفة.
kifuate cha kufuatia.
قلوب يومئذ واجفة.
Siku hiyo nyoyo zitapiga piga,
أبصارها خاشعة.
macho yatainama chini.
يقولون أئنا لمردودون في الحافرة.
Sasa wanasema, ati kweli tutarudishwa kwenye hali ya kwanza?
أئذا كنا عظاما نخرة.
Hata tukiwa mifupa iliyobunguliwa?
قالوا تلك إذا كرة خاسرة.
Wanasema, basi marejeo hayo ni yenye hasara.
فإنما هي زجرة واحدة.
Kwa hakika hayo ni ukelele mmoja tu.
فإذا هم بالساهرة.
Mara watakuwa kwenye uwanda wa mkutano.
هل أتاك حديث موسى؟
Je, imekufikia hadithi ya Musa?
إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى.
Mola wake mlezi alipomwita katika bonde takatifu la Tua, akamwambia,
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
nenda kwa Firauni, hakika yeye amezidi jeuri.
فقل هل لك إلى أن تزكى.
Umwambie, je, unapenda kujitakasa?
وأهديك إلى ربك فتخشى.
Nami nitakuongoa ufike kwa Mola wako mlezi upate kumcha.
فأراه الآية الكبرى.
Basi alimuonyesha ishara kubwa,
فكذب وعصى.
lakini alikadhibisha na kaasi.
ثم أدبر يسعى.
Kisha alirudi nyuma akaingia kufanya juhudi.
فحشر فنادى.
Akakusanya watu akanadi.
فقال أنا ربكم الأعلى.
Akasema, mimi ndiye Mola wenu mlezi mkuu kabisa.
فأخذه الله نكال الآخرة والأولى.
Basi hapo Mwenyezi Mungu akamshika kumwadhibu kwa la mwisho na la mwanzo.
إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Kwa hakika katika haya yapo mazingatio kwa wanaoogopa.
أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها؟
Je, ni vigumu zaidi kukuumbeni nyinyi au mbingu? Yeye ndiye aliyeijenga.
رفع سمكها فسواها.
Akainua kimo chake na akaitengeneza vizuri.
وأغطش ليلها وأخرج ضحاها.
Na akautia giza usiku wake na akautokeza mchana wake.
والأرض بعد ذلك دحاها.
Na juu ya hivyo ameitandaza ardhi.
أخرج منها ماءها ومرعاها.
Akatoa ndani yake maji yake na malisho yake.
والجبال أرساها.
Na milima akaisimamisha
متاعا لكم ولأنعامكم.
kwa nafuu yenu na mifugo yenu.
فإذا جاءت الطامة الكبرى.
Basi itakapofika hiyo balaa kubwa,
يوم يتذكر الإنسان ما سعى.
siku ambayo mtu atakumbuka aliyoyafanya,
وبرزت الجحيم لمن يرى.
na Jahannam itadhihirishwa kwa mwenye kuona.
فأما من طغى.
Basi ama yule aliyezidi ujeuri
وآثر الحياة الدنيا.
na akakhiari maisha ya dunia,
فإن الجحيم هي المأوى.
kwa hakika Jahannam ndiyo makazi yake.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى.
Na ama yule anayeogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake mlezi na akajizuilia nafsi yake na matamanio,
فإن الجنة هي المأوى.
basi huyo pepo itakuwa ndiyo makazi yake.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
Wanakuuliza saa itakuwa lini?
فيم أنت من ذكراها.
Una nini wewe hata uitaje?
إلى ربك منتهاها.
Kwa Mola wako mlezi ndiyo mwisho wake.
إنما أنت منذر من يخشاها.
Kwa hakika wewe ni mwonyaji tu kwa mwenye kuihofu.
كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
Ni kama kwamba wao siku watapoiona hawakukaa ila jioni moja tu au mchana wake.